Karibu katika MCL Talk, ni siku nyingine tena tunakujia mtazamaji. Mada ya leo hasa inahusu kuhusiana na masuala ya elimu bure. Kama unavyofahamu kwamba siku mbili nyuma rais amezungumzia kuhusu swala hili na amekataza katu katu hataki kabisa kuona michango inayotozwa. Hapa ikiwa ni mwendelezo wa sera yake ya elimu bure. Sasa katika mada yetu ya leo studio nipo na mhariri wa habari gazeti la Mwananchi Lilian Timbuka, nipo na mhariri wa habari pia Miruko Rignard, lakini pia vile vile nipo na mhariri wa habari za elimu Abedi Poyo. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kipindi chetu sasa. Tunakwenda kuzungumza na Miruko ambaye sasa atatujuza. Miruko, umeshawahi kuwa mwalimu, hem, tuambie hili katazo la kuhusiana na michango nalitazamaje kwa upande wako?
Harriet, mimi rais wetu namuelewa kwamba anachofanya hapa ni kusisitiza au kuweka mkazo katika sera yake ya elimu. Hii ni sera mpya ambayo haikuwepo miaka ya nyuma, lakini katika kuitekeleza ni sera ambayo ina ushindani. Utakumbuka vyama vya upinzani pia vilikuwa na sera hii, hasa Chadema walikuwa nayo. Kwa hiyo lazima katika kuitekeleza aweke mkazo kuhakikisha kwamba inafanikiwa, lakini ina vikwazo vyake, pamoja na kwamba serikali imekuwa ikipeleka fedha kwenye shule mbalimbali ili kugharamia mambo yanayofanyika kule kama madawati, kama nyumba za walimu, kama madarasa, lakini wakati mwingine fedha hizo zinakuwa hazitoshi. Sasa kinachofanyika, shule zenyewe zinaweza zikaamua zenyewe kwamba sasa zitoze kiwango fulani ili kuweza kutekeleza baadhi ya mambo ambayo serikali haikufikia. Lakini vile vile katika maeneo mengine wanaita wazazi na wazazi wanaamua wenyewe kwamba sasa tuweke hata chakula shuleni watoto waweze kula chakula na kusoma bila kuathiriwa na tatizo la njaa. Kwa hiyo katika makubaliano kama hayo inaonekana kabisa wengine hawana huo uwezo, kwa hiyo wanalalamika kwamba bwana, sisi tuliambiwa kwamba elimu itakuwa bure. Sasa mwisho wakitoa malalamiko, rais anaona kama sera yake ile haijatekelezwa na yeye anataka itekelezwe kama alivyoisema. Mimi labda ninachoweza kuona ni kwamba serikali inatakiwa iongeze kiwango cha fedha kinachokwenda kule ili kukidhi mahitaji yote ya shule. Na tusiwaone walimu siku zote kama ni wezi au siku zote kama wenyewe ndio wanaiba hela za wananchi au za wazazi. Siku zote tuone kama walimu ambao ni wadau wa serikali wanaweza kusaidia katika maendeleo. Kwa hiyo serikali kama inapeleka pesa zake ipeleke za kutosha na isimamie vizuri ili ziweze kukidhi mahitaji yaliyoko kwenye shule zetu.
Nashukuru Harriet. Napojaribu kuliangalia suala hili katika ile hali ya kuwa kama dhana, ni jambo ambalo mimi naliunga mkono na mtu yote yule mwenye mapenzi na Tanzania lazima aliunge mkono, na ndio maana utaona kwamba sio tu Rais Magufuli pekee ambaye alitaka mpango huu wa elimu bure, lakini hata wapinzani vile vile, kama unakumbuka chama kikuu cha upinzani nchini cha Chadema nao walikuwa na ajenda hii katika ilani yake ya uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hiyo katika swala zima la dhana ni jambo zuri, isipokuwa tu mimi nalitazama jambo hili kwa kwamba limekuja zaidi kwa msukumo wa kisiasa na sio jambo ambalo lilifanyiwa utaalamu. Nasema hivi kwa sababu sawa, unaweza ukasema elimu bure, lakini je, tulifanyia utafiti kuona namna gani ili jambo tunaweza tukaitekeleza? Tumesukuma kisiasa, tumetaka elimu bure, tumetangaza kwamba shule zisitoze michango na ada, lakini ukiangalia katika hali halisi shuleni kuna mambo mengi ambayo serikali leo kwa mfano inasema inapeleka ruzuku shuleni, lakini zile ruzuku kama alivyotangulia kusema hapa bwana Miruko hazikizi mahitaji ambayo yapo pale shuleni. Nitakupa tu mfano mmoja, Harriet. Mwanafunzi wa elimu ya msingi anatakiwa alipie shilingi 10,000 kwa mwaka. Ukiangalia katika suala zima la mpango wa elimu bure, kuna majukumu ambayo mzazi anatakiwa afanye na kuna majukumu ambayo serikali inatakiwa ifanye. Zile 10,000 zinatakiwa zimgharamikie mtoto katika masuala hasa ya kitaaluma na uendeshaji wa shule. Lakini unajiuliza kuna mahitaji mengine ya shule ambayo hayakutajwa katika huu mpango wa elimu bure, na wala hazikidhiwi haja zake na zile ruzuku. Sasa haya mahitaji nani anapaswa kuyatekeleza? Utagundua kwamba ni lazima kwamba kuwe na njia fulani haya mahitaji yatekelezwe. Kwa sababu hapo ndipo walimu wanapoamua kukuna vitu na kuna namna gani wanaweza kukidhi yale mahitaji, ndio kuna swala zima la michango inapokuja. Lakini bahati mbaya vile vile hata wao wenyewe viongozi, kuna hii kauli ambayo wamekuwa wakitoa kwamba michango inaweza ikawepo ya hiari, lakini kwa kufuata utaratibu fulani, kwa maana kwamba labda kuomba kibali katika ofisi fulani fulani hivi. Kwa hiyo walimu wanaruhusu. Kwa mimi naamini hata hao walimu ambao leo tunaambiwa kwamba wanakatazwa kutochangisha, mimi naamini kabisa kwamba hawakufanya kibubusa, hawakufanya kiholela. Kuna njia fulani walitumia, walifuata, na hasa kwa mfano kutumia kamati za nani za wazazi na mikutano ya wazazi kuruhusu hii michango. Kwa mimi kwangu naweza kusema tu kwamba hili swala la elimu bure nadhani sitaki kusema kwamba tulikurupuka, lakini nadhani kuna haja bado ya kulifanyia utafiti zaidi ili kuondoa huu mkanganyiko na hii sintofahamu iliyopo.
Kwa upande wako Lilian, ukiwa kama mzazi sasa, hem, tuambie kwamba hili katazo kwa upande wako unalitazamaje, na je, kuna uwezekano wa kuzuia michango mashuleni?
Mimi binafsi nadhani kuna haja ya kurudi tena nyuma na kulitazama upya. Sawa, Rais anasema kwamba michango yote isitishwe, mzazi asichangie chochote, lakini je, hiyo fedha ambayo inakwenda kwenye hizi shule inakidhi mahitaji? Kwa sababu wakati wameanza mara ya kwanza, nakumbuka walipositisha hii michango, kuna baadhi ya watoto walishindwa kwenda shuleni, kwa sababu unamkuta mtoto anakwenda shuleni hakuna chakula. Hiyo fedha unasema kwamba inatolewa kwa mwezi shilingi 10,000. Kweli jamani, maisha ya leo hii inakidhi kitu gani? Hiyo shilingi 10,000 kumhudumia mtoto mmoja mwezi mzima inakidhi kitu gani? Kwa mwaka inakidhi nini? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi daftari tu lenyewe ni shilingi ngapi linauzwa? Haya, kuna chakula shuleni. Ile shule ina mahitaji, inahitaji ilindwe. Huyu mlinzi bajeti yake inatoka wapi? Kuna masuala ya maji. Haya maji bili yake inalipwa na nani? Kuna masuala ya umeme kwenye baadhi ya shule. Umeme huu unalipwa na nani? Kuna masuala ya mazingira yanalipwa na nani? Unasema kichwa kimoja cha mwanafunzi shilingi 10,000. Mimi sidhani kama kweli tunataka tufanye kile kitu ambacho sawa rais amekusudia, ana nia kuona Watanzania sasa wanakuamuka, wanarudi kwenye enzi ile ya Mwalimu Nyerere kwamba mwanafunzi anakwenda shuleni apewe daftari bure, kwamba daftari limeisha, anaenda kwa mwalimu, mwalimu daftari langu limeisha, mwalimu akague, ampatie daftari jipya. Kwa wakati kama huu, labda bajeti yao waireview upya au wafanye tena utafiti wa kina kuweza kujua huyu mwanafunzi kwetu, tusitishe michango kwa wazazi kusudi mwanafunzi aweze kusoma kwa umakini zaidi. Lakini pia bado kuna swala la mitihani ya majaribio mashuleni huko. Hii mitihani bajeti yake iko wapi? Sasa hivi ukipita kwenye shule mbalimbali walimu wanalalamika, anakwambia siwezi kutoa testi za wiki kwa sababu sina karatasi za kuchapia mitihani. Sasa bajeti inatoka wapi? Kuna kipindi walijaribu kulegeza kamba kabla rais hajatamka tena juzi kwamba mtu yani kama shule ina mahitaji basi waombe kibali kutoka kwa mkurugenzi, bodi ya shule ikae, wajadili, waende kwa mkurugenzi, wajadili and then kibali kitoke ili michango itolewe. Ile kidogo mimi naona kama vile ilisaidia. Kuna baadhi ya shule walianza kuchangia, watoto wakawa wanapata mlo wa mchana vizuri, walinzi wanalipwa, walimu wanakidhi mahitaji yao pale shuleni. Lakini sasa hili katazo la juzi tena, sijui, mimi nimeanza kuwa na wasiwasi kwamba tunarudi kule tulikotoka.
Miruko, kwa upande wako tuambie kwamba serikali inaweza kuzitatua hizi chagamoto pasipo ushiriki wa wazazi?
Ya, kabisa haiwezekani. Kwa maoni yangu naona hilo haliwezekani. Wazazi ni wadau wakubwa katika kufanikisha hili swala. Anachosema Lilian hapa leo asubuhi wakati napita mahala fulani mitaani, nasikia mama mmoja anamsimulia mwingine kwamba wakati rais anatangaza huku, mzazi wake walikuwa, watoto wake walikuwa wameshaomba hela shilingi 15,000 kwa ajili ya tuition, masomo ya ziada baada ya masomo ya kawaida. Kwa hiyo mwenzake akawa anamshauri uende wakupe hela zako. Sasa huyu anasema sasa watanipaje hizo hela? Huyu mmoja anaonekana alikuwa ameelewa lengo la hiyo huo mchango kwamba shule mwalimu anafundisha muda wake mpaka labda saa 9:30. Sasa baada anasema okay, kama kuna watoto ambao hawajaelewa vizuri wanahitaji msaada zaidi, walipie, na yeye badala ya kwenda nyumbani au kwenda kuuza vitumbua akae pale atumie muda ule na apate hela ya ziada, lakini awafundishe apate maarifa zaidi. Lakini hiyo vile vile inahesabika kama mchango, au anasema kachukua hela zako, na kwa tamko la rais hili halitawezekana, wengine hawatachanga tena, au watakaochanga wataonekana kama wameonewa. Kwa hiyo hata wale wanaotaka hawataweza kufanya kwa sababu rais kashazuia. Kwa hiyo mambo yatakwenda obera obera na itakuwa mwisho italeta shida kubwa. Lakini swala lingine kubwa ambalo tumelizungumza hapa, hatujalionyesha moja kwa moja kama tatizo kubwa, ni swala la chakula. Mimi naamini katika hii bajeti ya serikali hakuna swala la chakula shuleni kwa shule hizi za kutwa zote hizi. Sasa na wazazi wanaona watoto wasipopewa chakula wakatoka asubuhi mpaka saa 9:30 au saa 10 mpaka kurudi nyumbani, wanakuwa wameshaumwa na njaa sana na maarifa hayawezi kuingia vizuri kama wana njaa. Kwa hiyo wazazi wanakaa kama kamati za shule na kubaliana, bwana tuchange unga, tuchange mchele tu, ambaye ana hivyo vitu anaweza akapeleka pesa za kugharamia, lakini kama mchango yote imezuiliwa, kwa hiyo hakuna la chakula. Sasa serikali basi jikune zaidi, iweke pesa ya chakula shuleni, isiseme tu kwamba nimezuia mchango na chakula kisiwepo. Kwa hiyo watoto watakuwa wanashinda na njaa, na mwisho wa siku maarifa yatakuwa hayaingii kwa sababu wanafikiria sahani badala ya kufikiria mambo yaliyofundishwa darasani.
Na labda Harriet, naomba nichangie tena hapa kwenye hili swala la chakula. Tukumbuke kwamba kipindi kile walipositisha hii michango, wazazi na hasa hasa maeneo ya pembezoni, hizi shule ambazo ziko wilayani huko vijijini, unaambiwa wanafunzi wengi walikuwa wanakwenda shuleni kwa sababu ya chakula. Walipositisha michango, mahudhurio yalishuka sana, na kama sikosei, gazeti la Mwananchi liliandika hii habari, mahudhurio yalishuka sana, lakini waliporudisha chakula watu wakaanza kwenda shuleni kwa wingi. Kwa hiyo tuangalie pia kwamba chakula nacho kina umuhimu wake. Mtoto ukienda maeneo ya pembezoni huko, wazazi wengi wana shughuli zao nyingi. Mtu anakwenda shambani kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni. Mtoto wake anatakiwa aende shule. Nyumbani hakuna mtu wa kumpikia, lakini akipata chakula shuleni mambo yanaenda, mtu anasoma, anapata mahitaji yake ya lishe na masomo.
Mimi bado nasisitiza kwamba ninachokiona katika hili swala la elimu bure ni mkanganyiko tu na si zaidi ya hicho ambacho ninachoweza kusema kwa sasa. Hatukujipanga na tuna haja ya kujipanga katika kutekeleza huu mpango. Ukiangalia maelezo au mwongozo wa elimu bure umetoa kabisa pale majukumu ya serikali itagharamia, inasema ada, ukarabati wa shule, vifaa kwa maana kemikali kwa zile shule zenye maabara, ununuzi wa vitabu, kukarabati samani, madawati, ujenzi wa miundombinu na vitu kama hivyo. Mzazi umesema pesa, umeainisha pale kwamba anatakiwa anunue uniform kwa ajili ya wanafunzi, madaftari. Lakini vile vile angalia, yani kitu cha ajabu hapa, mwongozo huo unamwambia mzazi vile vile atagharamika chakula katika zile shule za kutwa, lakini za bweni serikali itafanya itagharamika. Sasa wenzangu, umezungumzia swala la chakula shuleni kwamba wanafunzi wanapaswa kula, serikali haitoi pesa kwa ajili ya chakula. Leo namzuia mzazi kwamba asichangie. Sasa huyu mtoto huyu anakaa zaidi ya saa 10 pale shuleni anakula. Tutarajia kwamba kwa hiyo na system kuwe na nani na utaratibu wazazi kuchangishwa ili watoto hawa. Leo tunaambia kwamba watoto wasile. Sasa unapokuwa na mtoto anakaa shuleni zaidi ya saa 10, sidhani kama kuna kitu ambacho kitapata darasani hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba tuna elimu bure, lakini mwisho wa siku tuna yani elimu bure inakuwa inachangia katika kuirudisha nyuma elimu yetu katika njia moja au nyingine. Kama ingekuwa serikali inasema bwana, sisi tunagharamia elimu bure, kwa maana elimu bure haswa, kwa baadaye mzazi bwana, sisi tuache, sisi tuna pesa. Sasa tunasema kwamba serikali yetu inakusanya kodi, ina mapato, lazima igharamie kila kitu, kwanza chakula, kila kitu. Nadhani tunaweza tukafika mahali mazuri kwamba watoto wana uhakika watakula, watavaa, na kwa nini wasisome? Yeah.
Lakini tuangalie vile vile Harriet, kwa upande mwingine elimu bure imesaidia, imeongeza idadi ya wanafunzi shuleni, wengi wamekuwa wengi sana, na wakiwa wengi maana yake nini? Maana yake madawati yanahitajika zaidi, madarasa yanahitajika zaidi, na walimu wanahitajika zaidi. Sasa serikali imejiandaa kwa eneo hilo, ndio maana wanafika shuleni wanakuta hakuna vyumba vya madarasa, Wanafika shuleni wanakuta hakuna madawati.
Sasa katika hilo Miruko, nini kifanyike?
Sasa hapo maana yake serikali ijiandae zaidi kwamba kama wameongezeka wanafunzi, kwa hiyo inaangalia idadi iliyoongezeka, madawati yawepo na madawati yasikae nje, yawe na vyumba vya madarasa vya kutosha. Kwa hiyo kadri wanavyoongezeka hivi vitu viongezeke pia, maabara ziwepo za kutosha na vifaa vyake pamoja na kemikali zinazohitajika, ili ongezeko la idadi ya wanafunzi iende na ongezeko la mahitaji. Kwa hiyo mambo yakienda hivyo, basi na elimu naamini itaweza kupanda. Lakini vile vile tunazungumzia walimu, walimu wameajiriwa. Juzi juzi wamesema wataajiri walimu sijui wangapi, wanatosha kwa idadi inayohitajika kulingana na wanafunzi waliopo. Ndio maana sisi tunakuta bado kwenye shule za serikali chumba kimoja cha darasa unakaa zaidi ya wanafunzi 100, wakati kimsingi takwimu zinazotakiwa zinatakiwa wanafunzi 45 ndani ya chumba cha darasa, ambapo mwalimu anaweza akawafikia vizuri na kuhakikisha matatizo yao ameyasikiliza na kuyatatua. Lakini unapokuwa 100 na zaidi, 100, 150, 130, mwalimu ana kazi kubwa sana. Hawezi kupitia daftari la kila mmoja, hawezi kujua matatizo ya kila mmoja, hawezi kumpa masomo ya ziada baadaye ambaye anaonekana kwamba yeye ni slow learner, ambaye uwezo wake kupokea mambo mapya ni mdogo, kwamba amtafutie muda mwingine. Hawezi kuwapa kazi ya nyumbani na kesho yake akaisahisha kwa daftari la mtu mmoja mmoja na kumsikiliza, tofauti na shule nyingine ambapo unakuta wanafunzi wako 45 na wanafunzi wanafanya vizuri kwa sababu mwalimu anawafikia kwa urahisi.
Lakini Harriet, jambo lingine mimi naliona hapa, hatuna namna zaidi ya serikali kuongeza bajeti ya hasa katika zile pesa za ruzuku ambazo zinapeleka shuleni, na hasa wakati huu ambao tuna serikali ambayo mimi naiona kama ni serikali makini, serikali ambayo inajali watu wake, kama inajali watu wake katika mambo mengine, nadhani ili swala la elimu ni muhimu sana. Nadhani serikali hii ya sasa hivi ikiamua kuongeza zile pesa, kwa sababu ukiangalia zimekuwa zikipigwa kelele muda mrefu sana na wadau wa elimu kwamba pesa ambayo inapelekwa shuleni haikidhi. Nitakupa mfano mmoja. Mwaka 2016, mwaka juzi tu hapa Novemba, Twaweza walifanya utafiti. Hii tafiti zao ambazo wanafanya mara kwa mara. Wakafanya utafiti na kumbuka kwamba 2016 ilikuwa ni muda mdogo tu baada ya utekelezaji wa nini wa hii sera ya elimu bure. Wachogundua ni kwamba katika zile 10,000 ambazo zinapelekwa shuleni katika elimu ya msingi, kimsingi ni wastani wa shilingi 2,000 tu ndio ambao ulikuwa ukifika shuleni. Lakini wakati huo vile vile kuna taarifa nyingine kwamba hata hizo 2,000 zenyewe hizo kufika shuleni hazifiki kwa wakati. Kwa mimi naamini kwamba serikali hii ambayo kwa kweli mimi nasema kwamba identify kama serikali makini na mifumo mizuri ya kukusanya kodi na pesa zinapatikana, mambo ubadhirifu hakuna, kama wataamua kuwekeza katika elimu, dhana ya elimu bure kwa maana hiyo ya kuwekeza kirasilimali fedha, tunaweza tukafanikiwa.
Lakini
Tumalizie kwa Lilian, hebu tumalizie hapo sasa, nini kifanyike?
nadhani Poyo ameeleza vizuri. Kama kuna uwezekano wa kuongeza budget, ni vema budget ikaongezwa, kwa sababu tukumbuke kwamba msingi wa nchi imara ya watu wake makini ni elimu. Bila elimu tutaendelea kuwa mazezeta miaka yote. Na mimi binafsi kama mzazi, sasa nizungumze kama mzazi, sioni tatizo serikali kama ikimshirikisha mzazi kwenye gharama mbalimbali za shuleni. Sikukataza tozo zote, hapana. Mzazi kama, kwa sababu mzazi nimemzaa mimi yule mtoto na ninapaswa kumlea na ninapaswa kumshughulikia kwa kila jambo. Kama serikali inaona kuna maeneo ambayo imehemewa, waache siasa, wawaeleze wazazi kwa maelekezo maalum, mnapaswa kuchangia hiki, hiki na hiki. Serikali ina mambo mengi ya kufanya. Tanzania bado tuna mahitaji mengi. Hii nchi bado hatujafika tunakotaka kwenda bado. Kwa hiyo inapaswa waone namna njema ya kuweza kuwashirikisha wazazi kwenye kuwalea watoto wao, kuwapatia elimu bora. Mimi binafsi sasa hivi naona sawa ni elimu bure, lakini naona kama vile ni elimu ambayo haina ada. Elimu bure sawa, lakini ni elimu ambayo haina ada, kwa sababu bado kuna mahitaji mengi sana shuleni ambayo serikali haijaweza kukidhi.
Ulikuwa nami Harriet Makweta. Tafadhali endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu mbalimbali, usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili uweze kupata taarifa zaidi pindi tunapoziweka mtandaoni.